Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
wambie punde imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
What if Raila Odinga was the president today? What if he won the 2022 elections? Do you think life could have been easy? Maisha ingekuwa rahisi kweli kama Raila angekuwa ni ndio president sasa hivi? Watu wanasemanga Raila ni mtu mzuri, watu wenye wamemsurround ndio wabaya. If Raila angekuwa president leo, I'm telling you, maisha isingekuwa vile watu wanafikiria. In fact, hiyo ndio ingekuwa na corruption, hiyo ndio government ingekuwa na corruption ya hali ya juu, kwa sababu watu wanamsurround. Unajua watu, sisi watu wangu wa huko, watu wetu wa kutoka nyumbani huko hawajui value ya pesa, wanajua tu kuspend. And let us be honest, pesa yenye umetafuta na hii jasho ikamwagika, huwezi spend tu just like that. Pesa ya corruption, pesa ya wash wash, pesa ya wizi, pesa ya kudhulumu watu ndio na spend anyhow. We are very rich people in this country. Yeah, wakina SK Macharia, wakina Munga, you know them, mention them. Hata Bob Collymore yule alizikwa. Hamkuona wana spend pesa anyhow just because they have it. Wakina Uhuru Kenyatta, have you ever seen those people spending money anyhow? Because wanajua kutoa jasho ndio apate. So na hawa watu wana surround ODM, ingekuwa sasa ndio wako kwa government, wizi na corruption ingekuwa namba ngapi? Kwa sababu wao wanataka pesa just to spend, kuspend to nothing else. Pesotas, they say pesotas. Na ingekuwa ni serikali, mnasema abduction, hii ya Ruto ina abduction, hii ya ODM ndio ingekuwa na abduction yote, kwa sababu ni chama ambayo imebeba thugs, hooligans, watu ambao if your thoughts don't align, if your opinions don't go together, you get attacked. Look at what they did to Salasya. Lazima worship mtu wao, usipo worship mtu wao unapigwa. And you think ODM could have made a better government? No, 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 no. Mungu alijua ni kwa nini. Alijua heri niwape huyu mbaya Kasongo, lakini asipatie baba kiti. Ndio baba mnaweza ona ni mtu mzuri, lakini amjue angechukua watu wake wangebehave aje. Mnalaumu Farouk Kibet. ODM ingechukua government, watu wangehama hii nchi. The character traits I'm seeing them portraying in public is the reason why God alisema hii chama haiwezi ongoza. No, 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 no. ODM could have been worst. ODM ndio ingekuwa worst government Kenya tungepata. Tabia zenye wanaportray, hawajui value ya pesa. Hawajui. Kibaki alikuwa anajua value pesa. Pesa hata ukawa nao mingi vipi na umetolea jasho, huwezi spend tu. Lakini sisi watu wetu ungesikia pesotas, public funds nao ingerambwa. Mna complain ati healthcare SHA haifanyi kazi. Under ODM leadership pesa zingeibwa kuibwa. Kwa sababu they don't know value of money, they just know to spend. So kama wewe ulikuwa umefikiri ama bado unafikiri ODM inaweza make government iboreshe maisha yako, fikiria mara mbili. It's a lie. Uongo mtupu. And that's the fact. Huo ndio ukweli. Mtu kama Orengo amekataa hii serikali, ni wa ODM. Governor mwenye amesoma ni lawyer, amekataa hii serikali. Babu Owino mbunge, MP, kijana amesoma, kuna degrees kwa hii kichwa, amekataa hii serikali. Sifuna kijana kutoka Luhyaland, Secretary General wa ODM, amesoma, akili iko clean, amekataa hii serikali. Na watu wengine wengi wamekataa hii serikali, na ni watu wamesoma na wako sawa, hawezi lala njaa. Lakini wewe maskini wa Mungu unakula sukuma wiki kuanzia Monday to Sunday. Yaani ukibatika ukiingia bucha umeenda kukatiwa nyama ya 50. Unatembea hii Kenya na mguu kama swara porini, umeshindwa hata kununua mguu ya gari. Si gari, tire. Uende ununue tire ya gari tu uweke kwa nyumba, imekushinda. Una dodge landlord na ni nyumba 5,000 ama 4,000. Una dodge landlord. Kama wale polisi wa Kenya walipelekwa Haiti, sasa wana dodge bullets za wakina barbecue, yani rebels wa huko.
Una dodge landlord. Unakuja hapa kutuambia 10 bila break. Kweli inafaa ikuwe 10 bila brain. For you to support this government, lazima you are empty upstairs. Empty kabisa. Empty. Ati 10 bila break. Na unahangaika hii Kenya kama sijui nini. 10 bila break. Wasomi wamekataa hii government. Na wewe mwenye una lolote, labda uko na kindergarten certificate, unakuja kutuambia 10 bila break, 10 bila break. 10 bila brain. That's what you are. Shenzi type.
I have seen people saying James Orengo is disrespecting Raila Amolo Odinga. Ati Raila ameambia watu wafuate Ruto and James Orengo amekataa, amesema Ruto is a one-term president. Let me shake your mind and ask you a very simple question. And where does Edwin Sifuna, Secretary General of ODM, gets the courage and the guts to tell Ruto on his face, kama baba ameketi hapo, that Ruto will go home? Where do you think Sifuna is getting the guts and the courage? Do you know who is Raila in ODM? ODM is Raila Amolo Odinga. The reason you see when they are saying that, people like Professor Anyang' Nyong'o can only keep quiet. But when they talk, like they talked in Western, when people are saying, oh, Sifuna, you are saying things, he told people in ODM to shut up. That when they see ODM and they see Sifuna, they see the future. That one could have told you a lot, a lot. I'm telling you, Raila Amolo Odinga is a Kenyan. Leave alone that he's the head of ODM, so he's the opposition chief, or whatever names you can call him. He's a guy who has family in Kenya. He has a guy who has investments in Kenya. He knows he cannot live forever. But he wants to make sure that all he has worked for, when his time is up, he can leave it in hands of good and responsible leaders who will protect all his companies and all they have built over the years. Those Spectre, anajua with this regime where unasikia ati sijui Nixon Korir 2.7 billion ya watu maskini ya mashamba imepatikana. Wanaenda huko kwa court kusimamisha the court order, sijui Letangure, lawyer called Letangure is suing them. 2.7 billions of poor, poor Kenyans from Masai land wenye walipewa hizo mashamba kwenye SJ repeater zote zimeenda. He knows if he's not there tomorrow, even what he has worked for all the years will be. All these people know. They know the kind of a person Ruto is and his regime. They are eating. They don't even care. So when you tell us Sifuna is disrespecting Raila, kindly come and tell us why is Sifuna disrespecting Raila and who is Sifuna in ODM to disrespect Raila. At least Orengo unasema, oh, alipigania democracy 1992, he has that pain akiona country the way inapelekwa. What about Sifuna? What about akina Orengo wenye wamenyamaza wajiangalilie? My friend, si eti ni Wakenya wote wanafurahia what they are seeing around. No, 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 no. We love our country. It's patriotism in us. Yeah? With time, things will come out and nobody will want to be associated with Ruto. That one I can tell you. No one. By next year, wacha hiyo unaona ati nominated MPs wa UDA, now they are positioning themselves. Na ni nominated, mtu hajali hata kiti iende. They are nominated. That time is coming. Everybody will run away. Ruto will not have anywhere to hide. The guy will go home. That one you can take to the bank. Hakuna hesabu anaweza fanya hapa. Wengine nasikia wanasema, oh, he will buy Kalonzo. Hata buy nani? The guy will go home.
Haya wangwana, hii ni kazi ya devolution. Huyu ni Governor Jimmy Orengo. Hapa tuko Siaya. Hii ni Jaramogi Oginga Odinga Stadium. Pesa ya devolution. Si lazima uimbe serikali, si lazima uimbe Ruto ndio ufanye kazi. Pesa ya devolution ni enough ya kusema kweli unaweza fanya kazi. Angalia, hii ni kazi ya James Orengo, kazi safi sana, stadium maridadi kabisa kabisa, na hii ni pesa ya devolution. Kuna pesa ilitolewa ya kutengeneza stadium mingi na serikali kuu, hakuna stadium hii, nayo ni pesa ya devolution. Angalia stadium safi, na yeye haimbi serikali, hapigii Ruto magoti. Kwa hivyo si lazima upigie William Samoei Ruto magoti ndio ufanye kazi. Kazi unaweza fanya tu.
Hii ni example moja. Asante.
Political gangs are ganging up. Watu ambao wamekula hii Kenya mpaka imeisha lakini hawashibi. Watu ambao wamekula hii Kenya since independence, they are ganging up. From all indications we have already seen, ODM is going to support Ruto in 2027. ODM already has. They already have signed an agreement with UDA. ODM, UDA. Raila and Ruto are going to work together. And all Kenyans of goodwill, all Kenyans who love this country, must come together to send these people home, once and for all. Enough of political conmanship ya Agwambo. Enough of his handshakes. Enough of his Kenya ni kubwa kushinda mimi, Kenya ni kubwa kushinda mimi after amepewa kitu. Enough of all that. All Kenyans of goodwill, Kenyans from all tribes, Kenyans from all walks of life must come together to say enough is enough. Ruto aende nyumbani, Raila aende nyumbani. Once and for all. Round hii hata sisi tumeapprove Raila's journey to Bondo. Tumeapprove. Mchana sahii tumeapprove. Kuje jua, kuje mvua, kuje baridi, kuje joto, kuje njaa, kuje shibe, kuje raha, kuje nini, waende nyumbani. The message is one. One term, home. Na Raila wake. We are not going to take it anymore. Another 5 years of these two people. We've had enough. So all Kenyans, tushikane, hawa watu waende nyumbani. Waende tu in peace. Hatuwataki, hatuna haja na wao tena. Go home.
Watu kutoka jamii yangu ya Waluo, nataka niwaambie hivi. Wakalenjin ni matajiri kutushinda sisi Wajaluo. Wabaluya ni matajiri kutushinda sisi Wajaluo. Wakisii ni matajiri kutushinda sisi Wajaluo. Wameru ni matajiri kushinda sisi Wajaluo. Wakikuyu ni matajiri kushinda sisi Wajaluo. Lakini hakuna siku utaona wanafanya ile mchezo imefanyika juzi. Hakuna siku utaona wanafanya hiyo mchezo. Na wako na pesa kutushinda. Watu wanasema ati mimi naona wivu. I'm not jealous. I'm just worried and asking myself, when will we start doing things the right way? Why should a community yenye bado haijafika level ya community zingine zenye wanajiweza, we are doing things zenye hata inashangaza watu? Mmeenda kuprint fake money River Road, fake dollars River Road. Mna give watu pressure hapa nje kwa social media, giving other ladies and other young men an impression that you are not. Mmeenda kuprint fake currency huko River Road, ati mna splash na ni fake money. Ama mnafikiri hatujui? Mna copy lifestyle ya wa Nigeria. Do you know why wa Nigeria wamejulikana kama con, macon people all over the world? Ni hii tabia kutaka good life. So mnajifanya. That was uncalled for. That was uncalled for. What was that? Kuna shida nyingi sana in Nyanza kwa Wajaluo. A lot of problems. Mpaka sasa bado kuna nyumba watu wanaishi kwa nyumba za matope. Mpaka sasa bado healthcare haiko poa sana in Nyanza. Umaskini bado iko in Nyanza. Then you are giving other tribes an impression that we are the best, yet we are not. Mpaka nashangaa governors wenye walielectiwa kusolve problems ya wananchi wanaenda kuattend drama kama ile. Drama. Badala mfanyie wananchi kazi, mmeenda kuattend drama. Drama yenye inafaa tuattend ni ya Butere Girls. Si drama imefanyika juzi ati sijui harusi, biggest wedding in the world. That's nonsense. Tu anasema ati niko na wivu, wivu ya nini? I'm just telling you the truth. Luos, we must stop doing some things Ya show off yenye itusaidii. Let us stop this tabia ya show off. All girls right now think, I want to get married by a Luo man. I want to get... Nani amekuambia? There are so many Luos are poor. Wengi sana. Wengi sana. It's just that we fake things. We fake things. Na hii tabia yetu ya kurecycle old leaders, tumekuwa na viongozi tangu Yesu ako duniani, akasulubiwa, akarudi mbinguni, bado mko na the same same leaders and you expect your problems ziishe. Watu kama Raila, Orengo, Anyang' Nyong'o na wao wengine, you keep recycling old, wakina Oburu Odinga. When are you going to start thinking independently as a Luo nation? Can you start thinking independently? Babu Owino didn't go for that thing. I really love that young man. Na hata hii direction ya Baba Fua, he said, I'm not going to take that direction. Mmeanza kutusi Babu Owino ati bila baba you are nothing. When are you going to get yourselves out of Raila's shadow and start thinking independently? Alafu mnakuja kufanya vitu zingine hapa, giving other communities and the world an impression that's not a, say, do you think say watu wakivisit Nyanza they'll not find poverty? In fact, bad poverty. And you are here showing people on social media that we are the best, yet we are not. Paka wakina Jalango, watu wenye we don't expect. Wameenda mchezo, drama. Alafu nikiwaambia watu wananikujia inbox na matusi, mi I don't care. Lakini the truth is, wacheni mambo ya show off and recycling old leaders. Mtu kama Oburu Odinga ati ni senator. Kazi ya senator ni kuangalia governor anatumia pesa ya aje. Do you think Oburu Odinga anaweza ambia Anyang' Nyong'o kitu? Si Anyang' Nyong'o, huyu Orengo anaweza mwambie kitu gavana wa Siaya? Kwanza Siaya ina umaskini sana Siaya. Na huko ndio Orengo ati ni governor. Senator wake ni Oburu Odinga. Hao ndio leaders mnaonanga. Shauri yenu.
Wa Kikuyu, keep on focusing. Keep on focusing. My brothers wa Kisii, keep on focusing. Mfocus hivyo hivyo vile mna focus. Waluhya, focus. Don't lose focus kwa sababu ya ile drama ya jana mliona ati the biggest wedding in the world, the biggest wedding sijui wapi, the biggest wedding. Focus. Focus. Endeleeni kufocus hivyo hivyo mna, don't lose track. Na wasichana wenu nao wasitamani chenye waliona jana. That is not life. Hiyo si maisha. Focus. Focus. Matajiri wanaolewa hapa na wengine wanaoa, na you will never hear billionaires. Billionaires wakifanya harusi hautawahi sikia. Mtoto wa Kalonzo hapa, former vice president, alifanya harusi hapa, hata tukujua mpaka former president Uhuru aliattend hiyo wedding, haikuwa kwa public. So guys, focus. Endeleeni kujijenga vile mnajijenga. Hizo drama mliona jana, chaneni hizo, don't follow those drama mliona, ama mtapotea njia. Focus. Nataka mfocus hivyo hivyo. Hizi kabila zingine don't, msitamani ile kitu mliona jana. Ile ni drama tu, hakuna kitu pale. Focus. Focus na maisha, endeleeni kukuwa entrepreneurs, endeleeni kujenga, endeleeni kufungua biashara kubwa. Focus. Focus. Mnaona vile Wakikuyu wamefocus na hii mambo ya Equity mpaka imepanda imekuwa top bank. Nyinyi focus. Focus hivyo hivyo. Brookside hapa inakuwa owned na Wakikuyu hapa, Brookside inakuwa owned na Mkikuyu. Focus. Focus. Wacheni hizi drama za jana mliona ati oh, sijui Joy, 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 sijui chopa sijui ngapi, drama tupu. Focus my brother, other brothers. Focus. Don't lose track.
Kimeumana juu Orengo amesema Ruto, Ruto hataki Ruto. Watu wa Siaya wakijaribu kuimpeach Orengo wanarudi Uganda. Si mchezo. Hapa tubembelezi mtu. Hatubembelezi mtu. Najua wataongea mbaya kwa hii clip. Tuko na nyinyi. Na huyo MCA atapeleka hiyo motion, hata kaa kwa nyumba yake. Ajaribu. Bwana Orengo si Kawira alitolewa. Orengo si Gachagua. Kutoka 1963 hadi 2025, Jaluo gani ameshafanywa impeachment? Orengo ndio afanyiwe. Kwani mama ya Orengo alikuja na mama ya Orengo? Orengo hakukuja na mama yake. Orengo ni Jaluo kutoka Ugenya. Wajaribu. Hawa watu wa Lego wanaleta hiyo hatandi. Hiyo macho ine wewe kula serikali ya Ruto pole pole.
Ukishapanda, umejua Atandi ananyoa Jordan anaacha ndevu. Fikiria ndugu yangu. Niliona kwa pale anasema hata Orengo alizaliwa kwa puso. Unaona hiyo mdomo yake sasa anapanua pale, anapanua panu panu hapo kwa parliament. Bila Orengo hakuwa anapanua hiyo mdomo. Orengo alipelekwa mpaka Orengo alikimbia mpaka akaenda mpaka huko nini? Mpaka huko TZ. Juu ya hii freedom sasa tunaongea hivi. Orengo ananga tu maneno mingi. Unaona? Lakini Atandi cannot address James Orengo bwana. Who is Atandi?
Lazima amshasikia hii supermarket inaitwa Magunas. Hawajanituma ni waadvertisie. I just want to use it as an example. Magunas wanafungua their 35th branch in Kenya. Mnajua nani who owns Magunas? Ni mtu wa kutoka Central. Sitawaambia jina yake. Working in silence, hata mlikuwa mumjui, hata mjui jina yake, hajawahi hata jitokeza in public, hamjui bibi yake, hamjui watoto wake. Watu kutoka mlimani, they are always very smart. The only word in the dictionary ni investment and focus. Only. Hakuna njia kitu nyingine. Focus, invest. Akipata pesa, invest, focus. Akipata and that is why wakishikilianga uchumi kama presidents, they make good presidents, because the only thing in their head here, focus, invest, not thieves. Baadaye mtakuja kusema, oh, huyo mwenye Maguna ni mwizi, ameiba sana. Ushamuona anywhere, hata ana spending issues. Wacha hata yeye, any Qs ushaona ana tabia ya kujionyesha. Ushavyo seen they are busy investing. Lakini sisi watu wa Lakeside tukipata tu pesa kidogo, juzi umeona what happened. You want to bring the country to a standstill just for people to see how you have fancy life. Investment is not in your dictionary. The only thing in your dictionary is show off, show off, show off, spend, spend, show off, spend. Na mnataka kushindana na Qs, mtawashika lini? Mtashikana na Wakikuyu lini? Na hata sasa naona kuna njama hapa ya kumaliza Qs. You are wasting your time. Unapoteza muda wewe. Nonsense.
Machaji na manyonyo is. Hebu cheki hii video. Hapa hivi ni Southwest Kisumu Ward, Kisumu West Constituency. MP wapi hivi anaitwa Rosa Buyu. Hiyo si ngori. Hizi ni remains za Pamela Anjawojo. Ase wanampeleka morgue. Huyu madam amenyuria, rest in peace. Hebu angalia hiyo barabara mtu wangu. Angalia tu hiyo road. Na ujue wanatembea more than 10 kilometers hadi kwa morgue jo. Hivyo. Unashangaa manze, kwani kukoaje yani? Barabara ni mbaya mtu wangu, matope, kumenyesha jo. Hakuna di. Ay. Bora tu huyo MP wapo aseme baba tosha, wananchi watampigia kura. Bora tu aseme tu baba tosha tu hivyo. Chukua kura jo. Unataka kuniambia hizo eneo bunge hakuna development funds zenye huanga zinakuja? Basi fanya hivi, tutengeneze tu hata barabara tu ya murram tu basi, ya murram tu. Si lazima hata uweke lami, weka tu murram yenye watu wanaweza pitia jo. Ukienda Central hawezi ona hii ufala, hawezi ona hii ufala. Ati mtu anabebwa na hizo vitu akipele wako. Tuseme tu ukweli. Lakini juu tume akili zetu zimejaa sijui akina Raila, akina Ruto, akina sijui Uhuru Kenyatta. Ndio maana tuko hivi. Mbona akili zetu zisikue hapana. Wewe MP, we vision yako na hii eneo bunge ni gani? Mwaka ya kwanza utafanya nini? Alafu hiyo mwaka ya kwanza tunaangalia umefanya ama hujafanya. Unajua sisi wananchi tuko na clause ya ku recall MP, tuko nayo. Unacheki ama viongozi jua wanatupima hapa, lakini pia tuache kukuwa na ile ati bora tu mtu aseme ati ni Ruto, ati ni baba ndio anapigiwa kura. Tutaendelea kuishi hivi. Ai, so usitake jua.
Mr. President William Samoei Ruto, wacha nikwambie kama Mkenya mwenzako, ile makosa utafanya kubwa tangu uzaliwe mpaka sasa umekuwa rais, hii miaka yote umeishi hii dunia, ile makosa utafanya kubwa kabisa in your life ni kutamper na hii kura inakuja 2027. Tunajua ulishinda deep state, ukashinda Raila na Uhuru walikishikana, hatukatai, lakini raundi hii it is you against Kenyans.
Si Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Kura yenye unaweza pata 2027 ni ya Wakale and some few confused Luos. Sijasema wote, nimesema few confused Luos. The other remaining part of Kenya, we want you to go home. Na unaenda kuanguka, hii kura inakuja. Tafadhali don't tamper with this election. Ukishindwa, do the honorable thing, nenda nyumbani, hatutakusumbua. Nenda nyumbani utulie, kwa sababu kazi kishinda mtu anafutwa kazi. Tunaenda kukufuta kazi in 2027. Na wale watu ambao nilisikia Oscar Sudi akisema mtafanya 1 plus 1 ya kura ilete 11 instead of 2, msijaribu. Don't try it. Kwa sababu ukijaribu kutamper na hii kura inakuja, ile maandamano uliona tu ya finance bill ile ilikuwa warm up, hiyo haikuwa maandamano, na itakuwa ya Gen Z, itakuwa ya all ages in this country. Mpaka wale watu wenye wamekufa tutawafufua wakuje waandamane, and it will not be business as usual. Don't tamper na hii kura inakuja, kwa sababu si wewe na Uhuru Kenyatta na Raila, ni wewe against us wananchi. I hope hii ujumbe itakufikia. Najua sasa uko very busy, but I hope it will reach you. Ama itafikia watu wa karibu na wewe wenye wanafikiri wanaweza fanya 1 2 3 na hii kura inakuja, urudi kwa kiti.
You like we, you like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, chew in a bone, a bite it, bite it.
We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, obeah man a sub them. Informer me say you must them. That one.